Madhabahuni au kupewa kazi yoyote, hawaamini hivyo. Kwa hiyo wewe umepata neema kuingia kwenye mlango mzuri unaokutambua wewe mama, ni jambo la kujivunia na ni jambo la baraka sana. Ehe, lakini ukiwauliza wakina mama wa Agano la Kale, hii nafasi hawakuwa nayo, ilikuwa ni kuingia na kusikiliza bila kusema chochote, wanaenda nyumbani wakafundishwa zaidi na waume zao. Unaona ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo ni siku nzuri ambayo Mungu tena ametujalia kuwepo wiki ya kina mama tarehe 28 leo tunahitimisha tarehe 28 leo. Naamini hii wiki wa kina mama wamefanya mambo mbalimbali na utumishi mbalimbali, na leo wanakwenda kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muda wa neno la Mungu, lakini niombe sana hii wiki ya kina mama, hii wiki ya kina mama itukumbushe mambo yafuatayo kabla sijaleta mnenaji. Itukumbushe mambo yafuatayo. Moja, itukumbushe kuwa na umoja na amani katika familia. Amen. Itukumbushe umoja na amani katika nini? Lakini itukumbushe kudumisha upendo wa kweli na mshikamano. Si anaingia? Itukumbushe kwenye familia zetu kudumisha upendo wa kweli na mshikamano. Tatu, kuondoa ubaguzi na kumhesabu kila mmoja anamhitaji mwenzake. Amen. Tuondoe ubaguzi kwenye familia na kila mmoja amhesabu anamhitaji mwenzake. Maana yake mama amhesabu bila baba siwezi, na baba amhesabu bila mama siwezi. Sawa jamani? Itukumbushe kujenga kanisa imara lisilo na migogoro ya kifamilia. Maana yake hiyo kina mama nahitaji tuwe na kanisa imara, kanisa bora ambalo halina migogoro kwenye familia. Sawa jamani? Mwambie mwenzako kwako kuna migogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo nimeona niyaweke mioyoni mwenu, tusisherehekea, tusiandamane tu na tukaendelea na migogoro na tukaendelea na mambo ambayo sio sahihi kwenye familia. Bwana asifiwe.